Unapokuwa umeingia period, kikawaida mwanamke anatakiwa kutoka damu kuanzia siku 3 mpaka siku 7. Hii inamaanisha ukiwa unatoka damu zaidi ya siku 7 kuna tatizo. Ukiwa unatoka damu chini ya siku 3 kuna tatizo. Lakini kingine ni unapokuwa uko kwenye period unatoka damu siku 3 mpaka 7, hautakiwi kutoka damu nyingi. Kwa makadirio hautakiwi kutumia pedi zaidi ya 3 ambazo zinakuwa zimejaa damu. Hii hapo huwa tunaita bleeding days na amount of blood loss during menses. Kwa hiyo ukiwa unatoka damu nyingi zaidi ya kawaida, zaidi ya mililita 9 za damu ndani ya siku moja, kuna changamoto inaweza ikawa inahusiana na changamoto kama PID, magonjwa kama uvimbe kwenye kizazi, changamoto za homoni huwa zinahusiana na hili swala. Kutoka damu nyingi zaidi ya zile siku zinazokuwa zinatarajiwa, unatoka damu wiki 2, wiki 3, wiki 4, hizi huwa zinaitwa prolonged menstrual bleeding. Mara nyingi huwa zinahusiana na changamoto za homoni na uvimbe. Ni vitu ambavyo vinatakiwa kufanyiwa matibabu kwa haraka, kwa sababu unavyozidi kukaa changamoto inaendelea kuzidi kuwa kubwa, inaweza ikaja kukugharimu zaidi, pengine hata kupoteza kizazi kabisa. Ni changamoto ambazo unatakiwa kuzifuatilia mapema na upate matibabu mapema. Tuwasiliane, tutaona namna gani unapata matibabu. Hii ni Afya Kiganjani, Tiba Mtandaoni na Dr. Budodi. Chao.